Mungu ni roho, na wao wanaomwabudu imewapasa kumwabudu ndani ya roho na kweli. Sasa Mungu akiwa roho hawezi kuja duniani kuifanya kazi duniani akiwa kama roho. Na ndio sababu unaona kwamba kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee. Ameupenda ulimwengu kuukomboa, lakini imebidi atume mwanaye, yule mwanaye avae vazi ya mwanadamu ambao ni mwili wenye damu ili kuja kuwakomboa wanadamu. Na ndio sababu ukisoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 66 na mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuwekea miguu yangu. Anaposema kwamba duniani ni mahali pa kuwekea miguu yake, anaongelea juu yako wewe ambaye alikuleta huku duniani. Kila mtu ambaye aliletwa kwenye hii dunia, kuna kile kitu ambacho kilimshawishi Mungu kumleta kwenye hii dunia. Kuna ile kazi ambayo aliweka ndani yake, utumishi fulani ambao aliweka ndani yake ili kuja kufanya hapa duniani. Wengine ni biashara, wengine ni waibaji, wengine ni watumishi wa Mungu, wenye kazi tofauti tofauti, wengine maloya, wengine kazi tofauti tofauti. Kwenye ile kazi Mungu anahitaji aingie ndani yako akutumie ili uitekeleze ile kazi. Ndio maana anasema dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Unapotembea inakuwa ni Mungu anatembea ndani yako kwenda kuifanya kazi fulani. Kwa hivyo nataka leo hii ujiulize, ni nini hiki kilimshawishi Mungu kuleta duniani, na uanze kukifanya kuanzia leo. Mungu anahitaji watumishi ambao watatumika katika kazi yake, kuifanya kazi yake ambao anataka ifanywe. Anasema mafuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Kwa hivyo kuanzia leo hii nataka ni kuencourage uanze kufikiria ni nini hiki ambacho Mungu alikuleta duniani kukifanya, na uanze kukifanya leo hii, kwa maana Mungu akiwa roho anaweza tu kutumia wewe. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Hapa duniani ametuweka ili atutumie kuifanya kazi yake. Mbinguni ama duniani hapa ni mahali pa kuwekea miguu yake. Unapotembea ujue unafaa kutembeza Mungu, kutembeza kazi ya Mungu, kuifanya kazi ya Mungu, na hapo ndipo utakuwa unaifanya kazi ya Mungu. Barikiwa.